Salamu alaikum mtazamaji wa Startup TV popote ulipo ulimwenguni, nikukumbushe wahenga waliowahi kunena ya kusema kuwa ndege wafananao huruka pamoja. Niko na shabiki wa Young Africans Fumarison bin Mjeje. Licha ya kuwa shabiki, ni mwana mashairi hodari kweli kweli, na naweza nikamclassify kuwa ni mwana mashairi bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Pwani yote imelala kwa Fumarison bin Mjeje. Tunafahamu kwa mara ya kwanza takriban miaka 23 iliyopita Young Africans hawakutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. For the first time mwaka huu 2023 wametoka fainali ya shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Msimu huu wanakata tiketi na kwenda katika michuano mikubwa barani Afrika na kwenda katika hatua ya makundi. Kundi la Young Africans limesheheni klabu ya National Ahli, ipo Belouizdad ya pale nchini Algeria pamoja na Medeama. Na nikwambie tu kwamba Young Africans lengo lao ni lile lile tu, kila mechi kwao ni ushindi. Ana yapi Fumarison, lakini pia nikumbushe tu kwamba ametoka kutoa kibao chake ama shairi lake jipya linaitwaje, lakini pia lina maudhui gani? Sitaki niweze kuzungumza, kaa nami mpaka tamati. Fumarison bin Mjeje,
Khamisi Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil.
assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa anta ya akhi?
Wallahi ashkurullah kathira, kaifa anta?
Ana bi khairi, alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru.
Mshufu mzain
Mimi niko vyema kaka, namshukuru Mungu.
au sio?
Leta habari.
Kwanza tuanzie na safari yako. Moja kati ya kitu ambacho kimenipendezesha kama shabiki yako, lakini pia kama mtu ambaye napenda kukufuatilia kwa kazi zako ambazo unafanya, ni kile ambacho umekifanya katika visiwa vya Karafuu Zanzibar, mbele ya viongozi wakubwa wa serikali, lakini pia mbele ya viongozi wakubwa katika nyanja mbalimbali, na kubwa zaidi kule ndiko lugha ilipotokea, lakini waka accept, waka appreciate kile ambacho umefanya. Hongera kwa kazi nzito ambayo umeifanya kule Zanzibar.
Shukrani sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa kwa first time naonana na presidenti wa Zanzibari.
Ndio.
Kwa kwangu kwa na nilipokea kibasha chake cha kizawadi.
Mheshimiwa Mwinyi.
Kwa hiyo kwangu usiku ule ulikuwa wa furaha sana kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo ipo siku inshallah na pia nitapokea iko kibasha na nitaonana na presidenti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mama Samia Suluhu.
Samia Suluhu Hassan. Naam.
Sawa, nataka kwanza uniambie, wakati umetua tu katika mji wa Kashikashi, mji wa maji ya chumvi, mji wenye pilika pilika na purukushani nyingi, Dar es Salaam, ukasema hata sikutoka kule bure bure, nimefika hapa nikatoa shairi. Shairi yako mpya ambayo umeitoa kuzungumza na Watanzania inaitwaje? Imebeba maudhui gani? Lakini pia kwa nini umeamua sasa kuja kidigitali zaidi?
Kwanza niseme tu nawashukuru sana mashabiki ambao wamekuwa wakitoa komenti zao za ushauri na kutaka vitu ambavyo mimi nitoe.
Ndio. Ndio.
Unajua mashabiki ndio kila kitu watakuongoza wewe, wanataka kitu gani.
Ndio.
Nimekuwa natoa tu short clip nyingi sana TikTok wapi, watu wasema kwa nini usitolee audio, situe tunasikiliza tunataka sana. Kwa hiyo nimesikiliza maoni yao na nimeona
Hapo kwenye kusikiliza, wengine wanataka wasikilizishe wapenzi wao kwa sababu hawajui kuimba.
kwa sababu kabisa kabisa hapo kabisa mimi sijakosea, kwa sababu mimi nimeuza sana mashairi.
Ndio.
Wallahi naweza kusema hata milioni 1 inaweza ikafika.
Mashaallah.
Tangu nianze kuuza kwa watu wa wapenzi.
Jazakallahu khair wallah.
Yaani mtu bana, mimi na mpenzi wangu niuzie, namtengenezea nauzie. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, watu wanapenda.
Ndio.
Katika mashairi ambayo nimeandika kwenye listi yangu, basi lilikuwepo shairi pendwa la kupendwa raha.
Ndio. Upendo wa raha.
Lenda maudhui na kupendwa raha.
Ndio.
Ipo, Mwenyezi Mungu amejalia mahaba. Wa min ayatihi an khalaqa lakum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma.
Min anfusikum azwaja mawaddatan wa rahma.
Shekhe, mashallah. Mashallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia mahaba yapo, kwa si vibaya.
Ndio.
Nimetoa shairi la kupendwa, kupendana raha bwana.
Ndio.
Kuna furaha na amani unaipata kwenye mapenzi kwa wanandoa. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiende na shairi la kupendwa raha, watu wakalisikiliza ikatoa audio. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka visiwani nimerudi, sijakaa sana, nimekamilisha project yangu na mzigo umetoka bwana. Kama kumpendwa maradhi basi mimi naugua, nipo hoi sijiwezi, huba limenizidia, sitibiki kwa irizi wala tiba asilia.
Toba. Ndio, ndio.
Jamani kumpendwa raha na enjoy mimi Mwenzenu. Majina nayoitwa sijawahi kusikia, kwenye zangu pita pita kote nimeulizia, hadi Google Translator wameshindwa kuyajua. Mara Anita Romeo Shotie na Hanibuni, Bonito na mi amoro Jelbin Korozoni, te amo sinta oreo ke aloha maijuni.
Ndio. Ala.
Jamani kumpendwa raha na enjoy mi mwenzenu, yote 7 8 9 nachotaka napewa, unyama mwingi mwaisa na isi nimerogezewa, asubuhi mara 9 cha 10 naongezewa.
Ndio. Ndio.
Jamani kumpendwa raha na enjoy mi mwenzenu, nikiondoka nyumbani simu ananipigia, miskolu zake 90 siku nyingine ni 100, meseji 190 simu nisipopokea, simu nikiipokea mimi aniitahani, vipi unaendelea, naomba rudi nyumbani.
Acha masiara wewe. Wewe hani utanimaliza kaka.
Jamani ataniua nyefa masara.
Bana, ni mashairi ambayo yamenyooka na yana ujumbe ndani yake. Nataka kwanza nisikie comment kutoka kwako. Hivi sasa tunaona vijana wengi sana wakihangaika na mahusiano, lakini pia tukumbuke tu kipindi cha zamani wazazi wetu walikuwa wakipeana hayo mashairi ambayo wanazungumza, lengo ni kuchagiza ama kunogesha mahusiano yao. Kuna message ama jumbe zozote unapokea kupitia mitandao yako ya kijamii kwamba umesababisha kuwa moja kati ya mtu ambaye umenisababisha mahusiano yangu kuwa vizuri kupitia mashairi yako, lakini pia umesababisha maybe nili break up baada ya kumsikilizisha mtu mashairi yako akanikubali kutokana na yale mashairi, hata kuyaandika tu kwenye message, kwa sababu kuna watu hawatumii smartphone hawajui kwamba wewe ndio umeyatunga hayo mashairi.
Kweli message ni nyingi, comment nyingi sana.
Ndio.
Bwana wewe umeni-inspire sana. Yaani wewe bwana umenifanya mimi mpenzi wangu, yani nilimuonesha kitu alifurahi mno.
Ndio.
Yaani yalizidi mawada. Kwa hiyo comment hizo nazipata nyingi na mimi na enjoy sana, inanipa nguvu kwamba kesho nitoe.
Ndio.
Na sasa hivi nipo kwenye project, shairi jipya linakuja linaitwa Niroge.
Ndio. Niroge.
Niroge.
Tuonje basi kidogo.
Niroge na kuruhusu penzi lako nichizike, niroge yale mabusu nijifie wanizike, niroge vyote sinusu kwengine nisichepuke, niroge juu sijali kwa wachawi na waganga, niroge mimi rijali chumbani shida na kanga.
Ndio. Hapo sasa. Ndio.
Sijalimalizia.
Bana umetisha. Watanzania wasikie kutoka kwako kwa mara ya kwanza. Pengine ni kazi gani ambayo unaitamani na unasema umeanza na kupendwa na raha, si ndio? Unatamani unasema hii bana, nataka nikamkabidhi kiongozi wa Young Africans, kama si engineer, mwekezaji wa Young Africans, alafu yeye sasa aiuze, apige mnada kwamba hii ni bidhaa ya kijana wetu ambaye anaipa mashairi club ya Young Africans.
Mimi nadhani kazi ya siwezi.
Siwezi. Imebeba maudhui gani ndani yake?
Hiyo maudhui ya mapenzi pia.
Ndio.
Ya mapenzi pia imebeba. Lakini kuna mawili sasa, hiyo au la degree na diploma.
Ndio.
Yote yamebeba maudhui. Kwa hiyo natamani nikilikamilisha tu ni kwanza nilimwahidi engineer kwenye comment pale, kuna siku aliposti nikaona nahitaji shairi kabisa.
Ndio.
Ai, nalitaka mke wake aposti na mke wake.
Ndiyo.
Mpaka sasa hivi sijamtengenezea. Najikuta mimi tena mambo mengi. Kwa hiyo nadhani nikimpelekea itakuwa kwanza kumpa wife pale. Kwa hiyo na mimi nitalitengeneza siwezi, ni zuri tu.
Ndio. Ndio.
Zuri. Wakaroge kwa sangoma uchawi mafundo saba, hapa kwako nishakwama mimi ndo jini mahaba, nimeshaikata bima kulilinda lako huba, mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi.
Ndio. Wewe umepita. Fakad faza. Bana, Fumarson, kabla hatujaingia katika mada hususan ya ushabiki, Nataka tumalizie na jambo moja kubwa kwa watu ambao hawajapata kusikiliza shairi yako ya Kupendwa Raha, inapatikana wapi, lakini pia nini ambacho unawaambia kuhusiana na kazi yako hiyo mpya?
Mimi naomba support yao tu, wakimbilie sana YouTube channel yangu. Mimi ni mgeni kwenye mambo ya audio.
YouTube channel yako inaitwaje?
Fumau Mshairi tu hivyo.
Fumau Mshairi.
Papo anaikuta pale subscriber wangu mimi ndo kwanza 6,000.
Na inapatikana huko tu basi.
Ipo na Audiomack.
Audiomack.
Basi
Audiomack unaipataje?
andike tu Fumau Mshairi Mkupendwa Raha, inakuja.
Inakuja.
Chop, inakuja pale. Zipo nyimbo mbili pale.
Ipi na ipi?
Kuna moja nilishirikishwa, nikatia tu mashairi yangu, na mimi nikaposti tu kule.
Ndio.
Ndio ilikuwa mwanzo, lakini yenyewe ndo nimeitoa mwenyewe, ipo. Kwa hiyo watakuta kazi zangu kule nyingi, eti nyingi mbili, wingi unaanzia na mbili tena.
Sahihi.
Kwa hiyo washushe comment yao, download wenye kudownload wasikilize. Haya mambo unajua.